Wako mbali bwana, mko vizuri?
Tuko vizuri.
Safi, mambo vipi?
Tuko vizuri,
Naambia.
Naona mmetia zenu uzi wa mnyama alafu mmekuja kwenye kambi ya watu wa Yanga.
tuko vizuri kabisa. Tumekuja kwenye kambi ya watu wa Yanga.
Tumetoa uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza, nyumbani, nyumbani kwanza.
Uzalendo kwanza. Hii kitaifa.
Ah, uzalendo. Kwa maana hiyo ni leo mko
Uzalendo. Tupo Yanga.
Kitaifa tuko Yanga leo.
Yanga.
Tuko kitaifa leo.
Yaani leo kitaifa tupo Yanga.
Ai bwana. Ili wakaina kwa swala gumu ujue.
Hakuna swala gumu kwenye kitaifa.
Kwa watu wasiojua hii, wasiojua mpira ataona swala gumu, lakini kwa sisi tunajua mpira hii kawaida.
Kwanza nataka nionyeshe kitu kimoja. Hata wale ndugu zetu walikuwa wanapokeaga wageni kitaifa, tuachane na zile tabia. Kwanza nyumbani.
Nyumbani ndio kila kitu.
Uzalendo kwanza. Simba ikifanya vizuri, Yanga ikifanya vizuri inapata taifa, nani faida taifa. Sio Simba wala sio namna gani. Sasa hivi ligi ya Tanzania naambiwa iko nafasi ya 5. Watu wanashangaa, washambuzi wenyewe mnaanza, oh inakuwa kuwaje? Oh, ligi yetu inawezaje kufika nafasi hii wakati kuna majiant, kuna wakubwa huko juu? Umeelewa? Lakini kutokana na timu zetu kufanya vizuri inafanya ligi yetu inakwenda mbele.
Bwana, lakini inaonekana kama mashabiki wa Simba si wengi au hamna mwamko sana kama ilivyo wa Yanga hapa Kongo.
Hapana.
Mashabiki wa Simba wako wengi sana, wengine hawako wamekaa hawana jezi, hajavaa jezi zao.
Tupo wengi, wengi sana, wengi sana. Kaa wenyewe jezi.
Lakini mashabiki wa Simba wako wengi sana wapo.
Wako wengi sana.
Tunataka kusupport timu ya Yanga kwa sababu ni nchi hii, ni kama ni nchi kidogo. Umeona? Tunaona kama nchi kwa sababu kimataifa. Umeona? Akienda Simba, akienda Yanga akiperform vizuri, basi kidogo tunazidi kupanda daraja juu.
Mashabiki wa Simba na Yanga nani wengi zaidi hapa Lubumbashi?
Hapa Lubumbashi. Hapa Lubumbashi mashabiki tunaona tuna uwiano. Umeona? Wako wa Simba kwa Yanga.
Wako wa Simba, wako wa Yanga.
Umeona? Wako wa Simba kwa Yanga, yani tuko 100% tuko sawa.
Mechi ya baadaye nyie mnaiona vipi kwa mnavyowajua TP Mazembe lakini vile vile mnavyoona Yanga hivi sasa?
TP Mazembe zamani, TP Mazembe zamani. Yanga lolote linaweza likatokea, Yanga anaweza akapata matokeo.
Yanga tunawapa asilimia kubwa Yanga.
Yanga anaweza akapata matokeo.
Hiyo lolote inaweza kutokea, imekaa kiuoga sana.
Lolote Yanga anapata matokeo, Yanga anapata matokeo.
Yaani matokeo Yanga anashinda game ya leo. Anashinda game ya leo Yanga. Hakuna ya kubabaisha.
Wenyewe tu, lakini Yanga anapata matokeo.
Anashinda.
Bwana, wewe binafsi naanza na wewe.
Ndio.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali zaidi?
Diarra.
Diarra.
Yeah.
Brother Bangala.
Mimi namkubali Bangala. Bangala.
Tofauti na wengine ambao wanamtaja Mayele, kwa nini nyinyi Mayele hayupo kwenye akili zenu?
Mayele ni mtu wa finishing. Umeelewa? Hawa wamulikaji kwa wanatumika kwanza hapa katikati hapa. Ndio wale ndio shina, kwa sababu kama Bangala ukimweka katikati pale ni mtu na nusu. Umeona?
Na Diarra anachosema Diarra ndio anafanya Yanga anaondoka na clean sheet. Japo atasaidiana kina Dijuma, kina nani, kina nani wanamsaidia, lakini Diarra ndio mtu wa mwisho.
Bwana, kwenye ligi Simba msimu uliopita mkufanya vizuri na hivi sasa pia ni kama hamna matumaini ya ubingwa. Unafikiri shida iko wapi sasa?
Shida kwamba wenzetu pia wamejiandaa. Wenzetu pia wamejiandaa. Tuko vizuri ila wenzetu wako vizuri zaidi, inabidi tukubali.
Yanga wako vizuri zaidi.
Wako vizuri zaidi, wako vizuri zaidi. Ndio maana ligi umeona imekuwa na ugumu. Kwamba Yanga tangu nini hajapoteza pointi nyingi. Sisi ndio hivyo, unajitahidi hujafungwa nyingi lakini unakuta una draw, unafanya hivi. Kwa hiyo kwa kikubwa wenzetu wako vizuri, wamejipanga.
Msimu huu ubingwa mmeshamwachia mtani.
Kwa msimu huu yani bingwa tumwachie Yanga. Mtani wetu ni bingwa kwa msimu huu. Sisi tuangalie msimu ujao.
Mnahisi inawezekana kurudi na kufika hapo alipo Yanga hivi sasa kama mnasema Yanga wako mbele yenu saizi?
Kwa sasa hivi sisi kwa kuwafikia Yanga sasa hivi hatuwawezi. Kwa kuwafikia Yanga sasa hatuwawezi. Kwanza Yanga wamejipanga. Yanga wamestruggle miaka 4 iliyopita hii. Wamekuwa wako wamedraw sana. Umeona? Lakini sasa hivi Yanga wamekaa vizuri, wamekaa kwa perform yao, wako vizuri kiujumla yani.
Tarehe 16 mnaenda kukutana na Yanga.
Yeah.
Na mechi na Ihefu, na mechi mbili na Ihefu. Alafu mnakuja mnakutana na Yanga. Alafu mkitoka kukutana na Yanga mna mechi mbili za robo finali, either Wydad, Mamelodi au Esperance. Huu mwezi mnahisi mtalala kwa amani kweli?
Kulala kwa amani, talala kwa amani, talala kwa amani. Kwa sababu mtani mimi najua tunatoa pacha. Mtani hakuna pale matokeo, pale pacha.
Mtani pacha.
Kwa mtani pale tunatoa pacha. Iwe ya magoli, iwe ya 0-0, lakini kwa mtani pale pacha.
Bwana jamaa Unajua jamaa nimegundua ana matokeo fulani ya kujihami sana.
Kwa msimu huu hii tarehe 16 Yanga anakufa.
Yanga anakufa.
Na Yanga anakufa.
Kwa nini Yanga?
Simba inapokuwa ikiwa mbovu hivi, Yanga siko vizuri, lakini Yanga atakufa msimu huu.
Lakini mna mechi ngapi hamjamfunga kwenye ligi?
Nasemaje, msimu hii ndio ya mwisho hii. Ule uteja wote unakuisha hapa.
Mambo mbona unasema yeye hapana?
Ule uteja unakwisha.
Unajua mimi ninachokiangalia kweli ndivyo historia wenyewe wanavyosema au inavyoonekana kwamba Simba ikiwa vizuri Yanga anapata matokeo. Yanga ikiwa vizuri Simba anapata matokeo. Lakini angalia tumekuwa kama hatuko vizuri, tumekuwa hatuko vizuri kwa misimu mingapi au kwa game ngapi tunakutana nao kwenye hali kama hii. Lakini matokeo yanaamuliwa na pacha. Kwa hiyo mimi naipa pacha, lakini ikitokea tumewafunga basi jambo la heri. Mimi naipa pacha.
Bwana, tukitoka hapo kuna mechi zenu za ligi ya mabingwa Afrika.
Hii nayo ngoma kwa namna unavyoiona kuna kutoboa kweli kwenda nusu finali?
Nusu finali tunaenda, madamu tu wachezaji wakijituma. Tunaenda.
Hapo kuna Wydad, kuna Mamelodi na Esperance, mmoja kati yenu.
Nasema aje Wydad, aje Wydad, aje Mamelodi, aje nani? Tunatoboa. Kwa sababu gani nasema hivi? Hata ile misimu tusiotoboa ni sisi wenyewe. Hata ile misimu tusiotoboa. Kaizer akatupiga 4 kwake, tumempiga 3 pale, ulimi mwenyewe umemuona. 3 zile kapigwa 3, lakini mwenyewe alikuwa haamini, anaomba game iishe. Umeona? Kwa hiyo ni sisi kwamba yani kibinafsi, binafsi sisi kule tungepunguza idadi ya magoli.
Orlando kwa penalty.
Wale walikuwa wanaondoka. Tunafika hawa nani ndio hivyo kwa penalty. Msimu uliopita tu hapa shirikisho umeona mwenyewe. Kwa hiyo binafsi ni sisi wenyewe. Wachezaji wakijitambua, wakijua kupambania nembo ya timu, sisi tuko huku mbali lakini tunawasupport. Si kama hivyo umeona tunanunua jezi. Umeona?
Na nini unahisi kifanyike pale Simba ili angalau mfike pale ambapo ninyi mnasema wenzenu Yanga wamefika? Nini ambacho unahisi kifanyike?
Kwa sasa hivi pale Simba tuna uhaba sana wa kiungo. Kiungo mkabaji sisi kwetu ni shida. Umeona, kiungo mkabaji kwetu ni shida. Ndio yani swala kubwa watafukuza viongozi wakae watafakari. Tutampata yupi mbadala pale wa kiungo ambaye anaweza kukaba pale. Kwa sababu mipira yote sisi tunafungwa sana katikati, mabeki hatuna. Umeona? Mkifikiria Mzamiru ajulikane kweli ni punda na Kanuti, lakini hakuna kitu bado. Hatujapata bado. Bado tu hawa wasajili wetu wanasajili watu tu hiyo basi. Wanasajili watu hiyo basi kama wakina Sawadogo ni mtihani mtupu bado hamna kitu.
Sawa dogo. Kwa hiyo unataka useme, umesema unamkubali sana Bangala kwa kuwa anafanya kazi nzuri pale katikati.
Naam, Bangala najua.
Kwa hiyo unataka useme Simba inahitaji kiungo aina hiyo.
Akipata kiungo kama Bangala basi pale kamaliza.
Okay.
Akipata kama Bangala kamaliza. Kwa sababu sisi finishing yetu moja ni hapo kwa kiungo mkabaji. Ndio inakuwa shida.
Nafasi nyingine unahisi iko sawa kabisa.
Nafasi zote nafikiri ziko sawa. Ni kiungo mkabaji tukipata mbadala wa Onyango.
Wewe unaona nini kifanyike sasa ili Simba iweze kufika pale ambapo nyinyi pengine mnatamani zaidi ifike tofauti na hapa?
Kikubwa ni wachezaji pia kujituma. Kikubwa wachezaji kujituma, kwa sababu unakuta baadhi ya game wanacheza kama wana relax. Angalia hata hii game zinazopita, mwangalie mtu kama Saido anapiga mpira anakosa goli anafurahi. Umeona? Kwamba haoneshi kwamba kuna timu kuna kitu kinataka, yaani kuna jambo wanalihitaji. Ni kujituma tu, wachezaji wako vizuri. Ni kujituma.
Kwa baada ya hapo unaona kwamba Simba ikirudi tena katika ushindani msimu unaokuja.
Msimu unaokuja kama bado unaendelea kusisitiza kujituma. Kama wachezaji watajitambua kuipambania nembo ya timu, tunafanya vizuri. Hatuna kikosi kibaya, hatuna kikosi kibaya. Na ndio maana utakiangalia game tunazozipoteza, yani zinauma.
Bwana, neno moja kwa mtani sasa, kuelekea kwenye mchezo wa leo na safari yote ya kimataifa iliyobaki.
Wapambanie nembo ya nchi. Waache mambo mengine yote, wapambanie nembo ya nchi. Japo kuna ule utani wa Simba na Yanga, ule utani wa Simba na Yanga upo ule. Sawa, ni faida kwao, lakini wapambanie nchi kwa sababu heshima kwa nchi.
Neno moja kwa mtani.
Mimi mtaani bwana nasema kwa kila heri swala na dua ziko kwao. Nataka leo washinde. Kwa sababu tuache uzalendo. Nataka leo hii game washinde.
Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasani Bakari Asmani.
Hasani Bakari Athmani.
Naam.
Hapa hapa Lubumbashi.
Niko hapa Lubumbashi.
Na kaka
Salumu Asmani Sadala.
Salumu Athmani Sadala.
Yeah.
Da maskani ni wapi kwa upande wa Tanzania labda?
Mimi Tanzania napatikana Kibaha kwa Matias.
Kibaha kwa Matias.
Kibaha kwa Matias.
Na brother
Mimi napatikana Vikindu.
Kindo.
Yep.
Bwana, haina noma, kila la heri.
Basi.